Jaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tuzidishe utii kama Watanzania kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuzidishe utii tukiwa Waislamu kwa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kalima yangu ndani ya dakika nilizopewa nitaishi katika mazungumzo haya. Waislamu tukiwa Watanzania tuzidishe utii usiokuwa na asilimia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mamlaka za kinchi. Lakini tukiwa ni Waislamu tunatakiwa kuzidisha utii usiokuwa na asilimia yoyote kwa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Hizi ni mamlaka mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomleta kipenzi cha umma rahmatan lil alamin Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja kusisitiza juu ya kuzitii mamlaka hizi mbili. Katika Suratu Nisa aya 59 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa maelekezo pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasul wa ulil amri minkum ila akhiri al-aya. Sadaqallahu al-azim. Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na watiini wenye mamlaka kwenu, watiini wenye mamlaka kwenu. Hii ni amri, si khiari. Tunatakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuwatii wenye mamlaka kwetu. Katika upande wa nchi tunapaswa kumtii Mheshimiwa Rais na mamlaka yote iliyokuwa chini yake katika yale mambo ambayo hayakinzani na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kwa Uislamu tuliokuwa nao tunalazimika, si khiari kwa Muislamu yoyote, shaa am aba, ametaka hakutaka, si khiari yake, si matakwa yake, ni lazima awe chini ya utii wa shekhe mkuu kama kiongozi, kama amiri wa Waislamu Tanzania. Si jambo la khiari, si jambo kwamba ninapaswa kumtii Mheshimiwa Mufti au sipaswi, bali ni agizo la Mwenyezi Mungu lililotiliwa nguvu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuchukue hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma marfu'an, katika hadithi ambayo Imepewa daraja la kuwa ni marfuu katika kanuni za sayansi za hadith. Ibn Umar anatusimulia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ala almar'i almuslim as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bima'siyah fa idha umira bima'siyah fala sam'a wala ta'a, muttafaqun alayhi. Ibn Umar anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ala almar'i almuslim, inampasa muislamu yeyote, inampasa muislamu as-sam'u wa ta'a, kuwa ni msikivu na mtiifu. As-sam'u wa ta'a, kuwa msikivu na mtiifu katika mamlaka zote nilizozieleza. Fima ahabba wa kariha, katika lile analolipenda na katika lile analolichukia. Hata kama kuna jambo analichukia, lakini ameamrisha Mheshimiwa Rais, ameamrisha Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, muda wa kuwa jambo hilo si haramu, kulitekeleza ni amri, ni wajibu. Ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Fima ahabba wa kariha, illa isipokuwa idha umira bimaasiya, atakapoamrishwa jambo la maasiya, fala sam'a wala taa, hapo patakuwa hakuna usikivu wala utiifu. Ndugu zangu Waislamu, kuna propaganda ambazo baadhi ya Waislamu waliojivisha vazi la wanaharakati, waliojivisha vazi la kuwa wao ni wasemaji wa Waislamu, la kumshusha nafasi yake Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Watu hao ni haramu kuwasikiliza. Watu hao ni haramu kuwasikiliza hiko wanachokipigia propaganda. Mafundisho ya Mwenyezi Mungu ni haya. 59 Nisa ametuamrisha na katika hadithi yake kwamba as-sam'u wat-ta'a 'ala al-mar'i al-muslim, awe sufi, awe ansaru sunna, awe shia, mahma yakun, vyovyote atakavyokuwa, as-sam'u wat-ta'a kwa amir, kwa kiongozi wa Waislamu, kwa kiongozi wa dola. Mheshimiwa Mufti ndio kiongozi wetu Waislamu wa Tanzania. Hatuna kiongozi mwingine mkuu sisi Waislamu zaidi ya Samahatu Mufti Diyar. Propaganda ya kusema kwamba Mufti sisi hatukumchagua, hakuna mufti yoyote duniani anayechaguliwa kama anavyochaguliwa rais mpaka kijijini anapigiwa kura. Hakuna. Si mufti wa Saudi Arabia, si mufti wa Misri. Mufti achaguliwi namna hiyo Waislamu. Sallu ala Muhammad. Amkeni, msidanganywe na hawa wanaharakati uchwala. Hakuna mufti anayechaguliwa kupitia sanduku la kula kama anavyochaguliwa Mheshimiwa Rais, kama anavyochaguliwa mbunge. Kuna taratibu zake, kuna taratibu za kumchagua mufti, na ndizo zinazofuatwa nchi zote ikiwemo Tanzania. Lakini si hivyo, Baraza Kuu la Waislamu ndiyo chombo chenu Waislamu, ndiyo chombo chenu kilichoanzishwa na Waislamu. Baraza Kuu si chombo ambacho kimeanzishwa na serikali. Hizi ni propaganda. Si chombo ambacho kimeanzishwa na mamlaka, hakuna. Na wala mufti Hakuna mufti hata mmoja, si mufti wa kwanza, si wa pili, si huyu mzee wetu tuliokuwa naye, hakuteuliwa kwa barua ya Mheshimiwa Rais. Kateuliwa na mamlaka husika za Waislamu. Swaleni Mtume Muhammad. Tuna jukumu la kumtetea, tuna jukumu la kumhami. Lakini si hivyo, BAKWATA ndio ummul muassasat al-islamia fi Jamhuriyati Tanzania al-Muttahida.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad.
BAKWATA ndiyo mama wa taasisi zote za Kiislamu Tanzania, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba kitakacho na anachagua. Moja ya propaganda zinazoenezwa hivi sasa kwamba ati BAKWATA nayo imesajiliwa kama zilivyosajiliwa taasisi nyingine, vipi BAKWATA ichomoze? Hawa ni watu ambao hawaelewi tauhidi, hawaelewi tauhidi. Tauhidi maana yake ni kukubali vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga mipango yake na kuwatukuza baadhi ya viumbe wake. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi ya mitume. Mbona mitume hawalalamiki kwamba sisi wote bwana Mwenyezi Mungu umetuumba wewe na umetupa utume, kwa nini umfanye Muhammad kuwa ni mtukufu kwetu sisi? Propaganda. Dume tulia, acha uhuni bwana. Hizi propaganda za kusema kwamba taasisi zote zimesajiliwa serikalini zina nafasi sawa ni kalamu farik, ni maneno yasiyokuwa na msingi. Waislamu msiyasikilize. Pale alipotoka mtoto ndipo alipotoka baba mzazi. Pale alipotoka mtoto ndipo alipotoka baba mzazi. Kwa nini wote wasiitwe mababa? Ikawa huyu kaitwa baba na huyu kaitwa mtoto, ilhal wote wametoka sehemu moja. Tanazzalu almalaika waruhu fiha, malaika wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa nini Jibril wachomoze? Mbona hawalalamiki malaika? Atokee mpuzi mmoja awasemee Waislamu kwamba BAKWATA, kwa nini BAKWATA? BAKWATA ipo katika kila nchi. Saudi Arabia kuna BAKWATA ambayo Maliki ndio anayefanya nayo kazi. Masri kuna BAKWATA ambayo Muhammad Sisi ndio anayefanya nayo kazi. Katika kila nchi ya Kiislamu kuna chombo kama BAKWATA. Kuna chombo kama BAKWATA ambacho mamlaka ndio inafanya nayo kazi. Sasa leo wao wamekuja leo, hukuwa unajulikana min qablu Samia, BAKWATA imekutambulisha, leo unataka kuwa sawa na babako mzazi? Haiwezekani, haiwezekani. Waislamu naso vijana, msifuate mkumbo, hawa ni wahuni.
Tumswalie Mtume.
Hawa ni wahuni. Halafu BAKWATA imekuzuilia maendeleo gani wewe? Wewe umefanya maendeleo gani BAKWATA ikakuzuilia? Hivi taasisi zilizokuwa na maendeleo ni kwa sababu wamepewa uhuru na BAKWATA. Mtu anafika mahala anasema kwamba sisi tumefungwa, yani msione mambo haya yanakwenda, tumenyimwa uhuru. Umenyimwa uhuru gani?
Hakuna kiongozi ambaye Tanzania Waislamu tumempata kulikoni Samahatu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Hakuna taasisi yoyote inayogonga ukuta kwake. Sallu ala Muhammad. Hakuna muasasa wote wa Kiislamu usiopata mrejesho mzuri kutoka kwake. Tena wao wananufaika mno na huduma zao wanazipata haraka. Anatokea mpuzi mmoja leo anataka kuharibu mazingira. Ni lazima tumtii Mheshimiwa Mufti. Waislamu, BAKWATA ni chombo chenu. Nilieleza mwaka jana katika msikiti wa Gaddafi, moja ya khutba, Tanzania katika taasisi zote za Kiislamu hakuna taasisi yenye katiba ambayo ni muttafaqun alaihi katika kumhudumia Muislamu zaidi ya katiba ya BAKWATA, zaidi ya katiba ya BAKWATA. BAKWATA imemheshimisha imamu wa msikiti. Taasisi gani ambayo katiba yake imempa heshima imamu wa msikiti kuliko ni BAKWATA? Taasisi nyingine zimewapa heshima Board of Trustees, bodi ya wadhamini ndio wanaokaa kumjadili imamu. Imamu anakaribishwa kwenye kikao cha bodi ya wadhamini, anaulizwa jibu maswali yako kisha nenda. Imefika mahala baadhi ya misikiti imamu anataka kufungisha ndoa msikitini akaombe kibali katika bodi ya wadhamini. BAKWATA katiba yake ilivyokuwa safi imempa mamlaka yote imamu wa msikiti. Kwa nini imamu awe chini? Swala la Muhammad. Kwa nini imamu awe dhaifu? Katiba ya BAKWATA. Uongo ukitawala unakuwa kweli. Someni katiba ya BAKWATA mwione inavyomheshimisha imamu wa msikiti. Bodi ya msikiti inatakiwa iwe chini ya imamu, watatambuliwa huko, lakini pale msikitini mwenye mamlaka ni imamu wa msikiti. Hawezi imamu akawa chini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima tufike mahala tuelewe kwamba kumtii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo la wajibu, si khiari, na kumtii Mheshimiwa Mufti ni jambo la wajibu, si khiari. Na hakuna mufti duniani anayechaguliwa na Waislamu wote, never. Kwa kumalizia, Waislamu badilikeni. Unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufate kauli ya Mheshimiwa Mufti. Fungeni tufunge, kamilisheni mwezi tukamilishe. Sallu ala Muhammad. Ninayazungumza haya Dodoma, ninayazungumza haya hapa Morogoro, ninaifahamu Morogoro ni ipi. Tuwe chini ya utangazaji wa mwezi unaotangazwa na kiongozi wa Waislamu, na hii ndiyo sunna inayotakiwa kudumishwa. Kama kuna mtu ni mtetezi wa sunna ya Mtume Muhammad, asipofuata mwenendo huu, asipofuata mwenendo huu anakwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Mtume amefunga Ramadhani miaka 9. Miaka 9 Mtume amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atokee alimu min alulama, mwana wa chuoni yoyote anithibitishie kwamba ni mwaka gani Mtume alikosa amani baada ya kuonekana mwezi Madina, akawa amenyongenyea, amekaa mnyonge. Kisha akaulizwa, kwa nini umekuwa mnyonge? Kwa nini umekuwa na huzuni? Akasema kwamba mwezi bwana umeonekana hapa Madina, sijui kule Iraki kama umeonekana, sijui kama kule Masri umeonekana, sijui kama kule Palestina umeonekana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumtuma mshenga yoyote apeleke taarifa za kuonekana mwezi Madina. Mwezi ulipokuwa unaonekana Madina, anafunga na watu wa Madina, akijua kwamba katika miji mingine watu watafunga kwa kuuona na watafungua kwa kufanyaje? Atokea ansari yote. Mtume kawaandikia barua ruasa, viongozi mbalimbali waingie katika Uislamu. Vipi leo ashindwe kuwaelekeza baada ya kuingia katika Uislamu? Na ingeonekana ni mtume huwa anatengeneza ushawishi.
Kama suala la mwezi ukionekana kokote Waislamu wote wafunge, mazingira hayo angeyaonesha Mtume Muhammad, angefanya muhawala hata wa kujaribu kumtuma mtu, e bana, mwezi umeonekana hapa Madina, wewe Bilali hebu kimbia Iraq, wewe Usama bin Zaidi hebu nenda kule Syria, kisha waseme bwana, mbona tukifika huko na Ramadhani ishakwisha. Tungekuwa na alqiyas, tungekuwa na kipimo kinachoonyesha kwamba Mtume alikuwa anataka mwezi ukionekana Madina wafunge watu wote duniani, halikumshughulisha hilo sallallahu Muhammad. Na Mtume kama anapotengeneza mazingira ya kumshawishi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alikuwa hachelewi. Kwani Al-Kaaba Mtume hakutengeneza mazingira ya kubadilishwa. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarda. Kibla ya kwanza ilikuwa ni Baitul Maqdis. Mtume alitengeneza ushawishi kwa Mungu na Mungu akabadilisha kibla tit for tat. Pale Madina kuna msikiti unaitwa Masjidul Qiblatain. Kilipobadilishwa kibla, Waislamu walikuwa wanaswali moja ya swala za raka nne, ima dhuhuri ima al-asri, wallahu a'lam, lakini moja ya swala ya raka nne, raka mbili wameswali wanaelekea wapi? Baitul Maqdis. Raka mbili wakaja kumalizia wanaelekea Makka. Falidhalika sumia Masjidul Qiblatain, ukaitwa msikiti wa kibla mbili. Mazingira akayatengeneza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kibla kimebadilika. Mtume kama angekuwa anataka Waislamu wote wafunge duniani kwa mwezi mmoja, Mwenyezi Mungu angeleta aya. Mwenyezi Mungu angeleta aya. Lakini si hivyo. Amekuja Abu Bakr Siddiq, hakushughulika na kuwatuma watu, pelekeni taarifa za mwezi huko. Watu walikuwa wanafunga kule waliko kwa taarifa ya kiongozi wao. Kaja Umar nafsu shay, kaja Uthman nafsu shay, kaja Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha nafsu shay. Mwaka wa 41 Hijiria katika utawala wa Muawiya ambaye ametawala 41 Hijiria mpaka mwaka 60 Hijiria, katika kipindi cha miaka 19 hapa likatokea tukio la Kuraib. Tukio la Kuraib, kukosekana kwa tukio la Kuraib maana yake watu wasingejua. Watu walikuwa wanafunga bila kushughulishwa na kupewa taarifa na nchi nyingine. Kila daula ilikuwa inamfuata kiongozi husika katika nchi ile. Lilipotokea tukio la Kuraib, watu ndio likaanza. Lakini Abdullah ibn Abbas akasema, mimi sifungi kwa taarifa ya Sham wala ya Muawiya, tunafunga kwa taarifa yetu ya hapa Madina. Leo sisi tunakamilisha mwezi, hakadha amana Rasulullah. Waislamu amkeni, amkeni Waislamu, msifunge kibubusa, fungeni kwa muandamo wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, na fungueni kwa muandamo na Saudi Arabia. Saudi Arabia inapohangaika kwa mitambo kuutafuta mwezi, haihangaiki kwa ajili ya maslahi ya Waislamu wa duniani, inahangaika kwa maslahi ya Waislamu wa Saudi Arabia. Amkeni, eleweni hilo. Saudi Arabia inapotafuta mwezi haitafuti kwa niaba eti Waislamu wafunge kama tunavyoambiwa mwezi wa kimataifa, kumbe ni mwezi wa Saudi Arabia. Hawafungi mwezi mwingine, ni mwezi wa Saudi Arabia. Na Saudi Arabia hafati mwandamo wa nchi yoyote. Naipongeza Saudia. Mwezi uandame Iraq hafuati, mwezi uandame Yemen hafuati, anafata sunna ya Mtume Muhammad. Mwezi uonekane pale, anautangaza kiongozi wa pale, na ndiyo sunna ambayo Mufti na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania inashikamana nalo. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.